Moja kati ya vitu ambavyo havina taarifa na huwezi kujua kwamba ni muda gani inaweza ikajiri, kwa wakati gani inaweza ikatokea na ni kivipi itatokea ni ajali, na ndiyo maana iliitwa ajali. Siku zote haina taarifa wala haimpi mtu nafasi ya kujua ni muda gani itatokea, na ndio maana wengi hupata changamoto kubwa sana pindi inapotokea. Ajali inategemea itakuwa ni ya namna gani, inaweza ikawa ya moto, ya gari, ya usafiri wa aina yoyote, yani ajali ya barabarani, lakini inaweza ikawa ya maji ama ajali yoyote ile unayoifahamu. Kikubwa huwa kunakuwa hakuna taarifa ya moja kwa moja ya namna inavyotokea. Mwanadada Zuchu kwa masikitiko kabisa ameweka wazi na kuthibitisha kwamba amepata ajali ambayo hata yeye mwenyewe kama ilivyokuwa kawaida wa ajali hakujua, hakufahamu wala hakutarajia kama angeona muda wowote ingetokea. Hakukuwa na dalili, hakukuwa na viashiria, wala hakukuwa na namna iwayo yoyote ile ambayo labda kwa namna moja ama nyingine angehisi kama kuna ahadi ingejitokeza. Lakini guess what, ajali ilijitokeza katika mazingira ambayo yeye hakutarajia. Sasa ni wengi wanajiuliza, wameona picha, wameona videos Zuchu ambazo amezishare na ujumbe mzito aliouandika yeye mwenyewe, huku wengi wakijiuliza ilikuwa ajali ya namna gani na nini kilitokea. Hatua TV ipo kwa ajili yako kukujuza kilichojitokeza na kile ambacho Zuchu ameujulisha umma kutokana na ajali aliyoipata. Of course si ajali nzuri sana, imemsababishia maumivu kama yeye mwenyewe alivyothibitisha, na kinachomuumiza zaidi alikuwa na show ya msingi sana katika moja ya nchi maarufu nchini Afrika. Ungana nami sambamba kwenye hii video kujua kila kitu na namna ambavyo ajali husika ilijitokeza, lakini pia mambo ambayo yamejitokeza katika familia nzima ya WCB mara baada ya ajali hiyo. Hii ni Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe. Kule Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Anyway, kama nilivyokuambia kwamba ajali haina taarifa wala huwezi kujiandaa kuikabili ajali ya namna yoyote ile. Ndicho kilichomkuta mwanadada Zuchu mara baada ya ajali ambayo imemkumba usiku wa kuamkia leo, na ameshare nasi ajali ambayo amekumbana nayo. Ukipitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweka moja kati ya posti ambayo aliposti kutoka katika ukurasa wake wa Twitter, na aliandika kwa urefu zaidi kile ambacho kimemkumba. Kwanza alithibitisha kwa kuandika hivi: nimepata ajali ndogo iliyoumiza goti langu jana, siku moja kabla ya safari yangu kwenda kuperform kwenye show ya muhimu kwangu nchini Nigeria. Narudia, nimepata ajali ndogo iliyoumiza goti langu jana, siku moja kabla ya safari yangu kwenda kuperform kwenye show ya muhimu kwangu nchini Nigeria. Canceling a show is one of the hardest decisions. Siwezi as an artist. Leo ndo nimejua. Akimaanisha kwamba kuvunja ama kukatisha tukio la maonyesho yangu ama la show yangu ni moja kati ya maamuzi magumu sana ambayo siyawezi ukijitizama kama msanii, na leo ndo nimejua. Nitakwenda hivyo hivyo. Anasema my manager keeps telling me afya ni muhimu, ila najua nitajisikia vibaya zaidi kutaka kucancel kwenye show kama hii. Naona bora nikapambanie stejini, so pray for me, I'm hurt and confused. Akimaanisha kwamba meneja wangu amekuwa akinisisitiza kwamba afya ni jambo la msingi zaidi, ni jambo la muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Hivyo nasema nitajisikia vibaya zaidi nikiivunja ahadi yangu, lakini pia pamoja na kukatisha show hii kwa sababu ni bora sana kwangu. Na anasema naona ni bora nikapambanie nikiwa juu ya jukwaa, kwa hiyo naomba mniombee, nimeumia na nimechanganyikiwa kabisa. Huu ni ujumbe ambao ameushare katika ukurasa wake wa Twitter wa star na mwanamuziki nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Zuchu, na kutangaza kupata ajali hiyo ndogo ambayo imeidhuru ama imeathiri goti lake. Ni kitu ambacho of course hakuna ambaye angekitegemea ama angekitarajia. Kwa nini yeye mwenyewe anasisitiza kwamba ameumia lakini pia amechanganyikiwa? Moja kati ya kitu ambacho kinamchanganya zaidi ni pale anapojikuta ama pale ambapo Inakuja kuonekana kwamba hakuna namna ya yeye kufanya either a cancel show au akapambana na maumivu. Of course kuna kijeraha ambacho amekionyesha kwa mujibu wa sheria za YouTube, sitokuwekea hapa, lakini inaonyesha kabisa amepasuka juu ya goti hapa na amerekodi ama amepiga picha akiwa anashona jeraha hilo. So ni jeraha ambalo kwa namna moja ama nyingine hata ungekuwa wewe nadhani ungekuwa nervous. Si jeraha dogo. Halafu ana siku moja tu kwenda kufanya show. Utakuja ugundua ni kwa namna gani amechanganyikiwa, ni kwa kiasi gani ana wakati mgumu, lakini pia ni kwa namna gani anaumia kupita kawaida. Of course si kitu cha kubeza na wala si kitu kidogo, kwa sababu ni mtu tayari ameshaumia na ameonyesha ni kwa namna gani maumivu yapo kwa upande wake. Si jambo dogo, na ukizingatia hakutarajia kama lingejitokeza hivi karibuni. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje, aliumia akiwa kwenye mazoezi au la, lakini wengi inasemekana ilikuwa ni kiajali kidogo ambacho kimejitokeza katika shughuli zake za kila siku. Lakini bora hata amesema ni ajali ndogo, hajashtua watu, lakini ukiona jeraha utakuja kugundua kwamba si jeraha dogo kivile, kwa sababu imepasuka na anashonwa kabisa. Imeonyesha kuna nyuzi ambazo anaendelea kupatiwa huduma pale, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimewashtua wengi sana, tofauti na walivyokuwa wakitarajia. Picha zimekuwa cancelled, baadhi ya video zimefutwa kwa ajili ya watoto, lakini pia na watu mbalimbali wanaotumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo familia ya kiwanda cha Bongo Flava nchini Tanzania tuzidi kumwombea mwanadada Zuchu ili aweze kurudi katika afya yake ya kawaida, ambaye hivi karibuni amekuwa akitamba zaidi na kibao ambacho ameshirikishwa na bosi wake kinachopatikana katika EP ya 4 ama Face to 4 ya Diamond Platnumz, na hajaachia nyimbo yoyote mpya tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipoanza, sababu alikuwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na saizi mara baada ya mfungo kuisha ndo anatuambia kwamba alishakuwa ordered, alikuwa tayari amekuwa booked kwa ajili ya show ya pale nchini Nigeria. Hii ni moja kati ya show muhimu sana kwa upande wake, kwa sababu kwanza inamtangaza kimataifa, na ukiangalia Nigeria ni moja kati ya nchi ambazo kwa Afrika zinajulikana vema na zinatizamwa na nchi nyingi zaidi kwenye ubora, maendeleo, lakini na uwezo wa tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Hivyo na yeye, na ndo maana anajaribu kusisitiza kwamba kwa namna yoyote ile atajitahidi aweze aende katika hiyo show ili akaperform kwa namna yoyote, haijalishi atakuwa na hali gani, ila inabidi tu aende akafanye show. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa yawe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV. Usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Mjini Instagram tunakwenda kwa jina la Hatua TV, pia unaweza kutufollow hivyo hivyo kwa jina hilo hilo Hatua TV, with you everywhere.